Nilikuwa na watoto wangu watatu. Nyakibetu, Mabuga na Mvinje. Lakini Mvinje alikuja alifariki baada ya kutembea na kakake Mabuga. Akapata ujauzito. Kwa hiyo akafariki, tukalia sana kilio hapa. Kwa hiyo nimebakiwa na watoto wangu hawa wawili, Nyakibetu na Mabuga. Na Nyakibetu naye ndo kafanya mpango wa kuniuzia nyumba yangu wakati mimi yani nilipofiwa na yule mwanangu Mvinje ndo nikapata yani kama vile mtu niliyochanganyikiwa na akili. Sasa ile hifadhi ile ndo imeniponza kaka. Yeye anaingia ndani. Kwenda kule kumbe anamwambia mimi siji kukopa, mimi nauza kabisa. Ila yule hajui kusoma. Kwa hiyo ndo akaja akatufanyia mpango huu wa kutuuza. Yaani kauza nyumba pamoja na mimi kwa sababu si niko ndani.
Kakuuza na wewe.
Kaniuza na mimi.
Mungu awabariki, usiache kufuatilia Maks Media. Mimi IPM naangalia Maks Media kwa sababu Maks Media ndio sehemu sahihi ya kupata vitu mbalimbali, michezo, burudani, taarifa za habari, mambo yaliyotokea duniani, mambo yaliyotokea katika nchi, Afrika na dunia kwa ujumla. Maks Media, ulipo tupo.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na mama yetu kama ambavyo namuona, amependeza kweli kweli. Mama ambaye amedhulumiwa nyumba, nyumba ambayo imeuzwa na mtu baki. Sasa tupo naye live hapa kupitia Maks Media, tutaweza kufahamu mambo mengi sana kutoka kwake, lakini kikubwa ni kukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uendelee kupata yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia story kama hizi. Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mambo yaendaje?
Namshukuru Allah kwa kweli.
Umependeza.
Asante.
Au ni vibaya kumsifia mama?
Sio vibaya mtu kumsifia mama yake. Mama yangu leo umependeza, umevaa nguo mzuri. Na siku akivaa manjenga hivyo hivyo. Wewe mama umevaa manjenga.
Unamwambia?
Hujapendeza mama bwana, mjenga gani umevaa hiyo? Kavaa ile nguo yako mzuri nikununulia hivyo.
Lazima umwambie.
Kabisa. Unapenda mama yako umuonyeshe mtu akiwa kapendeza. Kwamba yule pale ni mama yangu.
Utakiwi kumwonea.
Huwezi ukaona haya wakati mama yako yupo vizuri. Lakini kama akiwa sasa mama bwana, mbona umevaa nguo hiyo, lazima uone haya. Lakini akipendeza upo tayari muda wote. Tena hata kutembea na mama, mama tuondoke.
Mama yako huyo.
Huyo huyo mamako. Mnatembea mnapendeza hivyo. Wewe unamuogopa mamako?
Kwani muogope mama tena?
Sasa. Mama ndo kila kitu.
Sawa, tujitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Tumu Muhammad Tindwa. Kwa jina la sanaa naitwa Binti Mgomba.
Unaitwa?
Binti Mgomba.
Binti Mgomba.
Mgomba.
Mbona umejiita tena binti?
Lina maana hilo. Huko nishatoka lakini bado binti. Wewe unanionaje?
Nakuona. Nakuona kwamba
Ndio hivyo, lazima uone kwa mbali kwa sababu si mama yako. Huwezi ukaniona kwa karibu.
nisingekuwa mama yangu kwa karibu.
Ungeniona kwa karibu.
Okay. Sawa, tupate historia yako ndogo tu. Kazi ya sanaa umeanza lini? Na nani aliyekushawishi kuanza kazi ya sanaa? Lakini pia nani aliyegundua kipaji chako kwamba yes, mama unafanya hivi na hivi na hivi?
Da, asante sana kwa hilo. Mimi bwana, hii kazi nilikuwa naipenda sana toka kipindi hicho. Lakini nilikuwa sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Nakumbuka kuna siku moja kuna kijana alikuwa anatafuta, wanasema wenyewe location. Mimi hapo ndo sijui tu kama kitu kinaitwa location. Katika kutafuta wakatokea nyumbani kwangu. Umeelewa? Wakatokea nyumbani kwangu. Walipofika pale mimi niko ndani. Nasikia mama, nje kuna wageni. Na wageni nikatoka. Nilipotoka tu yule director alivyoniona tu akaniambia mama anatufaa.
Okay. Madirekta wana jicho.
Alafu sasa nikashangaa. Na yani hapo sijajua ni nini. Nawafaa kwa nini? Kwanza mama habari yako safi. Wakafika pale wakaanza kuniambia bwana mama, sisi ni wasanii ila tunamtaka mtu mzima. Yaani tulivyokuona tu hapo wewe unatufaa. Nikasema basi sawa inshallah. Akasema lakini mimi sijawahi kukaa mbele ya kamera hata siku moja. Kwa hiyo inakuwaje? Akasema wewe utaweza. Ni kweli. Basi tukakaa pale tena, hiyo nimesimuliwa tu, nikasimuliwa pale story. Ilikuwa mwaka 2016.
2000 mpaka sasa unaigiza.
16. Pale ndo nilipoanzia safari yangu ya sanaa. Yule mkaka anaitwa Haruni.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi? Ulikuwa binti binti kabisa.
Kipindi kile na miaka yangu kama 45 hivi. Bado nasogea sogea kama 45 44 hivi. Unaona? Basi alipofika pale tukaanza. Kweli nikawekwa pale. Haya, mama anza, nikaanza pale. Kweli akanipenda, nikaanza kuigiza naye. Tukaigiza kipindi kile wanauza Kariakoo CD.
Kipindi cha Kariakoo CD?
Kwa hiyo tukacheza movie yetu moja ilikuwa inaitwa Sadaka ya Wachawi.
Ilikuwa ni wapi?
Kongowe.
Kongo.
Sehemu moja unateremka Mzinga, afu kuna sehemu unaingia kunaitwa Kisasa. Kwa hiyo kuna Kisasa A, mimi nipo Kisasa B. Ndo akafika pale tukaicheza ile movie safi sana. Walipokuja kunitibua sehemu hiyo moja, wakaniambia movie ile imetoka, tukaanza tukaiona mwanzo mwisho. Afu baada ya siku mbili tatu akasema imeungua katika mashine. Mama tuanze upya. Hapo ndo nilipokuja kukaa chini.
Yaani umeona kabisa imetoka.
Zimetoka kabisa na wameshazibani, sijui kuweka katika nani yao, afu akaniambia zimeungua katika mashine.
Mashine.
Wakaniambia mama tuondoke tena wapi? Mtungi wa maji, yani Mkuranga. Nikaambia siendi kokote. Ndipo nipokaa chini. Lakini kile kitu bado nakipenda. Kwa hiyo kule kule nyumbani kuna msanii mkaka mmoja, siwezi kumsahau, yule ni mwanangu, anaitwa Azizi. Yule Azizi akawapata wasanii pale, wakasema hapa tunamtaka Bi Mkubwa, tutamfuata nani? Ikabidi mimi, kuna mama mmoja naye alikuwa na kundi lake jirani yangu anaitwa Mama Kingwele. Kwa hiyo yule mama akawa akaja kuniuliza, siku tukaonana tukasalimiana, mama bado unahitaji kuigiza? Nikamwambia nahitaji sana, ila sehemu ya kuingilia bado sijapajua. Akaniambia basi kuna mvulana mimi nitakwambia. Yaani mvulana anaitwa Ngosha Musa, tunakaa naye kule kule. Akamwambia nitamwambia Musa Ngosha, si unamjua? Nikamwambia ai mwanangu yule. Akamwambia basi nitamwambia. Yule alivyomwambia usiku ule ule, akamwambia asubuhi akanifuata. Waliponifuata nyumbani hawakunikuta, nilikuwa nimetoka, lakini niko pale pale kitaa cha nyumbani. Wakaniuliza uko wapi? Nikamwambia nipo huku juu. Wakasema basi Musa anakutafuta. Nikamwambia basi mwambie anifuatilie mitaa kwa huku kwa Mchaga. Kweli tukaonana. Akaniambia twende pale mama ukaigize. Nilipofika pale nimepewa sini hiyo moja.
Katiki.
Yaani nikapiga pale vizuri, wenyewe wakasema umepiga vizuri. Mimi sijui sasa. Mimi nimecheza tu pale. Kama mama unaweza, basi ndo nikawa nao. Sasa lile kundi lilikuwa la mkaka mmoja anaitwa Hadilidi. Ni msanii mkubwa tu. Kwa hiyo kundi lake lile lilikuwa B. Ana kundi lake mwenyewe alikuwa anaishi nalo nyumbani kwake Mbagala, kundi A. Kwa hiyo pale ndo nilipocheza sasa. Movie nyingi tu tumecheza pale kwa Hadilidi. Kwa hiyo kama miaka miwili mitatu, mara mambo yenyewe ndo kama unavyojua wasanii, mara huyu kaondoka, huyu kaondoka, kundi pale sisi tukabaki watatu tu. Lakini wale watatu tulicheza movie moja safi sana. Japokuwa na uchache wetu, lakini tulicheza hiyo movie.
Tatu.
Kwanza tulicheza wawili tu mpaka inapoishia mtu watatu ndo akaingia, ndo huyo Musa Ngosha ninayekuambia. Lakini nilicheza na yule director ambaye ndo mkewe, ndo nilicheza naye. Sitowasahau kwa kweli. Nimetoka na umbali yule, tukaja tukakaa kama mwaka huo mmoja tujafanya tena movie kwa watu, kwa vile watu washaondoka. Basi ikaenda baadaye sasa akapata msanii mwingine anaitwa Walio Mali. Ndo akaja pale akanifuata, mama tumempata msanii mwingine pale, twende tukaendelee na kazi sawa. Tukakaa nao pale kama mwaka hivi, na wale wakasambaratika wakaondoka. Ndo hapo tulipokaa sasa na wanangu, nikamwambia jamani, njooni jamaa, mimi nateseka hichi kitu, mimi bado nafanyaje? Nakipenda, nyinyi mnasemaje? Wale wanangu wakasema, mama kweli? Akasema basi wakasema basi haina shida, kwa sababu na sisi wenyewe tunapenda. Bora tukae pamoja, tuliunde kundi letu na sisi tuangalie nini kinachoendelea. Ndio tukaanza kujivunga vunga na wanangu, kuokota okota, kufanyaje, kuweka sawa, mpaka mambo yamekaa vizuri. Alipokaa vizuri ndio tukakaa, tukaunda kundi letu, ndio sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Ni takriban miaka mingapi upo kwenye sanaa?
Miaka yangu ndio nilokutajia hapo. Sasa hapo kuongelea nishasahau. Si unajua kuhesabu hesabu kwenyewe kwa maana
Oh, ni makundi matatu.
ili la tatu sasa. Ndio Mndengereko anasema nimejionga yonga. Yaani nimeji okota okota.
Ni mndengeleko ile.
Ndio mimi Ndengereko Utete Rufiji.
Rufiji.
Kabisa.
Rufiji mnajua kuongea.
Unasema kweli?
Mnamuongeaje nyinyi?
Ndio hivi tunaongea.
Sawa. Asilimia kubwa watu wanasemaga kwamba ukiwa kwenye sanaa labda unaonekana muhuni, kwa especially kwa upande wa mwanamke. Kwa upande wako, wakati umeingia kwenye sanaa ulikuwa tayari ushaolewa? Na kama uliolewa, mume ulivyomwambia alikwambia kitu gani na alikuchukuliaje? Lakini pia kwa upande wa majirani walikuonaje?
Yaani baba, changamoto ile nimeikamata kwelikweli. Kwa sababu nilipokuwa naanza hii sanaa nilishaachika na mume wangu.
Umeachika.
Nimeishi naye miaka yangu 22 tukatengana. Mpaka sasa hivi na miaka 13.
Mpo pamoja?
Hatupo pamoja, kila mtu na habari zake. Ila kama kawaida watu tunasalimiana, tupo pamoja. Ila sio kimke.
Mnaonana lakini na mnasalimiana vizuri.
Tunaonana kama kawaida. Na tunasalimiana kama kawaida, tuna watoto na tuna wajukuu.
Na simu zinaita.
Simu inapigwa kama kawaida, salama salama. Hata hapa nilipo ananipigia simu. Sina ugomvi naye. Ila tumeamua kila mtu afanye habari zake.
Na unamheshimu.
Tunaheshimiana kama kawaida. Tena ananiheshimu na mheshimu. Na unaweza ukatuona hivi tujui kama tumeachana. Ni kweli.
Unampokeleaje?
Sasa kama mzazi mwenzangu
Yaani akipokea.
anapokea tu hivyo hivyo anavyojua yeye sasa, lakini mimi najua kama yule mzazi mwenzangu.
Mnaitana yale majina ya zamani.
Hivyo hivyo.
Oh.
Sasa hivi tunaitana tu babu Lazia, bibi Lazia, imeisha.
Na yeye kule yuko na mwingine.
Yeye anajua yeye tena habari zake sizielewi. Ila tunaonana.
Sawa.
Basi nikapata changamoto nyingi kwanza pale nyumbani, hata huyu Aziza yule yani Bi Lazia akajitoa akili. Kaingia katika sanaa mule, ana akili gani yule?
Majirani.
Sana. Yaani yeye unasema mpaka ileo. Kwa sababu mimi nakaa kule. Ila mwenyewe kwa vile kundi langu liko hapa na mimi mwenyewe niko hapa. Kwa hiyo kule naenda kwa siku kuwaona watoto wana njaa hivyo. Na mambo yanaenda. Lakini bado natolewa akili mpaka kesho kutwa kwamba sina akili. Kwa hiyo mimi hao yote nimeyapokea. Kitu si nimekipenda mwenyewe. Kwa hiyo sina shida nayo. Mimi aweka huku mgongoni, sina habari nayo.
Kwa nini sasa?
Sasa utamwaza mtu wakati wewe unapanga yako koloni. Mimi siwezi kumfikiria mtu, yani siwezi kufikiria eti fulani anasema nini kuhusu jambo langu, mimi nimelipanga mimi mwenyewe na limetoka katika nafsi yangu. Nishawaita wanangu, tushakubaliana. Tushalifanya hili jambo. Afu namsikiliza mtu wa pembeni.
Na wanao wanasemaje?
Wanangu wapo vile vile na wanangu hao wapo. Hawana shida. Hawana shida.
Au kuambia labda kwa nini unaingia huko mama, ni kazi fulani hivi.
Hamna. Nasema utajua mwenyewe bwana kipaji chako. Sisi tunataka tu hapa, si utuendelezee tu mambo yetu basi. Haina shida. Jina la huuni, afu kuna jina lile la nini? Kuona kama wewe yani watoto wadogo, wakubwa wenzio, wote yani kama unakuwa nao pamoja. Sasa ile yani mtu ajui kwamba huyu mtu yuko vipi. Umeelewa? Lakini mimi kama mimi, nafsi yangu, akili yangu imelala katika sanaa.
Kweli ni uoni kweli sana?
Sio uuni sanaa. Yaani uuni wa mtu, yani mtu binafsi. Ukiamua wewe uwe muuni, kweli utakuwa muuni.
Kiamua wewe mwenyewe uone.
Ukiamua mwenyewe. Lakini ukiamua uwe mtu mzuri ni mtu mzuri tu na ufanye uuni. Kwani wale wauni wa mitaani wote nani wasanii wale? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna namna moja au nyingine ilikukatisha tamaa baada ya kuambiwa maneno hayo?
Yaani sijakata tamaa, na ndio maana nikaamua niunde kundi. Kwa sababu ningevunjika moyo nisingefikia hapa nilipo. Nikaona mimi hapa lazima nifanye kitu ambacho ninachopenda ndani ya nafsi yangu. Nisimfatishe mtu ambaye anachotaka yeye. Nafanya ninachokitaka mimi. Na mimi ndo nimefanya.
Sawa. Iliwahi kufika mahali ukatamani kuacha kazi ya sanaa kwa sababu unapitia mitikasi fulani?
Yaani nilikuwa naomba Mungu kusema ukweli. Sijawahi kukata tamaa. Yaani nilikuwa nasema mimi naona riziki yangu bado. Na kama itakuwa tayari Mwenyezi Mungu akiniandikia mimi nitapata tu. Ipo siku hiyo moja. Ndo nimejiwekea hivyo yani. Siwezi kukata tamaa mpaka hapa nilipofikia. Namuomba Mwenyezi Mungu kila siku. Siwezi kukata tamaa kwa sababu bado sijafika ninapopatamani.
Okay. Sawa. Kuna kitu gani ambacho unatamani kuambia wazazi wenzako kuhusiana na kazi ya sanaa, the way ambavyo wanawachukulia wale ambao wanaigiza, wale ambao wanakwambia mimi nataka kazi ya sanaa, unatamani kuambia kitu gani?
Mimi natamani kuwaambia kwamba wasivunjike moyo. Unajua unapokitamani kitu, mtu mwingine anaweza akaja kukuvunja moyo, kukwambia neno ambalo hata hujategemea kama atakwambia.
Yani unakuwa mwisho wake unakuwa nguvu hata huna tena. Sasa mimi basi jambo mimi naliachilia kwa mbali, silifanyi tena. Maana fulani kaniambia hivi, fulani kaniambia hivi. Sasa ukimsikiliza fulani kaniambia hivi, haufiki mbali. Haufiki mbali. Naona hata wenzetu hao wakubwa wakubwa hao wameyapata mengi, lakini wanasema unatia pamba masikioni, mambo yako yanaenda.
Unajisikiaje unavyoigiza?
Najisikia raha sana. Yaani kitu ninachokipenda kipo ndani ya damu. Yaani kama siku hivi yani director hajanipanga kushuti, nafsi yangu inauma.
Unaumia?
Kwa nini leo sijashuti? Tena kasirika.
Unakasirika?
Ah, we director wewe vipi? Mbona hujanipanga mama yako hapa bwana?
Unakasirika kuto kushuka.
Anasema basi kesho utashuti mara tatu. Naambia sawa.
Oh, unalizika.
Nalizika.
Okay.
Hivyo.
Sawa. Tuingie sasa kwenye hii kazi ya miujiza ya mtoto yatima. Kwa nini mtoto yatima? Yatima anakuwaga na kitu gani? Kwa sababu asilimia kubwa watoto wa namna hiyo kuna vitu fulani hivi Mwenyezi Mungu huwa anawapa. Wewe upo kwenye hiyo series ya mtoto yatima, anakuwaga na kitu gani? Wewe kama mama, tuanzie hapo.
Yaani mtoto yatima maana yake hivi, huyu mtoto huyu alikuwa na babake na mamake. Umeelewa? Sasa huyu mtoto kaja kuwa yatima hapa mbele hapa alipokufa mamake. Tena alipokufa mamake kasababishiwa. Huko kusababishiwa na mamake, yani na shoga yake.
Na watu wabaya.
Si unajua mashoga? Akikuona una mume mzuri na yeye kumbe anatamani. Sasa yule shoga yule akafanya ubaya. Akaenda na dawa akampulizia tu mwenzio. Wewe hapo hapo akuomba maji. Sasa yule mtoto akawa yatima. Kwa maana yule mumewe sasa akaenda kuolewa yeye yule shoga alofanya ule ubaya. Sasa angalia alipomtesa yule mtoto. Kateseka kweli kweli, mara apigwe, mara aoshe vyombo, mara achoteshe maji, mara sasa mama yake alipokuja, umekuja kama mzimu, ukampatia ukufu. Kwa hiyo ukufu ukaanza kumtesa yule mama. Nyumba yake akaiona chungu. Si umekiona kipande hicho nyumba inapaa inaenda juu? Ushakiona eh? Kwa hiyo miujiza yake yule mtoto ndo pale anapoionyesha. Kwa maana hiyo sasa pale yani tunawasema wale mama wenye roho mbaya waache roho mbaya, kwa sababu mtoto ni mtoto. Hata kama sio wa kwako, ni mtoto wako. Lakini ukimuonyeshea roho mbaya hata wewe atakuwa hakupendi. Kwa hiyo sasa hivi naye anakiona cha moto.
Tukae hapo hapo kwa watoto yatima.
Ndio.
Asilimia kubwa stori za namna hiyo zipo. Watoto mayatima wanateswa, watoto yatima wanafanyiwa mambo mabaya sana. Lakini pia watoto yatima hawa hawa mwisho wa siku wanakuwaga wanatangatanga. Neno lako moja kwa wale ambao wanafanya vitendo vya namna hiyo.
Yaani siwapendi hata kuwasikia watu kama hao. Kwa sababu jichukulie wewe mwenyewe kwanza jinsi ulivyozaa mwanao, ulivyomlea, alafu angalia na mtoto wa mwenzako. Na yule kamzaa kwa uchungu na kamlea vile vile mpaka unafikia hatua wewe ya kumtesa.
Sio mwanangu sasa huyo.
Ndio roho mbaya. Kwa sababu inabidi tupendane. Mpende wa kwako na sio wa kwako.
Ana faida gani sasa mtoto wa mwenzie?
Atapata faida tu. Hujaona mtoto wa mwenzako akakusaidia, wa kwako akashindwa kukusaidia, hujaliona hilo?
Oh, kumbe.
Kwa sababu mtoto wa mwenzako anaweza akaja akakusaidia wewe tatizo ambalo wewe hapo mwanao kashindwa kukusaidia. Kwa hiyo ukishamtesa atakusaidia.
Haiwezekani.
Sasa ndio hivyo, tupendane.
Tuwapende watoto.
Tuwapende watoto wetu, tupende kizazi chetu na tukifundishe maadili mema.
Sawa, umecheza kama nani kwenye hiyo series?
Mimi nimecheza kama Mama Mabuga.
Mama Mabuga.
Nilikuwa na watoto wangu watatu. Nyakibetu, Mabuga na Mvinje. Lakini Mvinje alikuja alifariki baada ya kutembea na kakake Mabuga. Akapata ujauzito. Kwa hiyo akafariki, tukalia sana kilio hapa. Kwa hiyo nimebakia na watoto wangu hawa wawili, Nyakibetu na Mabuga. Na Nyakibetu naye ndo kafanya mpango wa kuniuzia nyumba yangu wakati mimi yani nilipofiwa na yule mwanangu Mvinje ndo nikapata yani kama vile mtu niliyochanganyikiwa na akili.
Ni mtoto ambaye ulikuwa unampenda?
Wote nawapenda wanangu, ila yule si mtoto wa mwisho.
Wa mwisho ndo.
Mziwanda alikuwa.
Wa mwisho ndo anapendwa sana na
Si unajua?
kwa nini inakuwa hivyo?
Basi tukuonyesha tu upendo basi.
Kwa vile kama mwisho kana
Kama mwisho mwisho kina lingalinga nini? Naona kendi ya vile vile kinavyotaka.
Ehe.
Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa alipofariki yule mimi ndo nikapata ugonjwa.
Wa kama stroke ya akili, sijui wanahitaji wenyewe, mimi sielewi. Kwa sababu darasa yenyewe nimekimbia huko. Unaona bwana? Kwa hiyo nikapata kichaa, nikafungiwa ndani kwa sababu nilikuwa nakimbia na bunduki yangu. Nilikuwa nimejifunga migomba ile kama jina langu. Kwa hiyo nikawa na bunduki napiga watu ovyo. Umeona bwana? Wakaamua wanangu wanikamate wanitie kamba, kaniweka ndani. Kwa hiyo sasa huyo alikuwa anamtesa mtoto yatima na mumewe. Huyo mtoto yatima akampa kitu, tumbo likawa hili. Wakaja kuomba hifadhi hapa kwa sababu yule mumewe rafiki yake na mwanangu Mabuga. Sasa ile hifadhi ile ndio imeniponza. Siku mimi nimekaa nikakaa sawa. Wakaja wale nikawapokea vizuri, nikawapa hifadhi, wakaniomba nikawapokea. Matokeo yake sasa ugonjwa ule ukatoka, yule mama akaona sasa hapa ndo pa kufanya jambo langu mimi. Akamshawishi mwanangu twende kwenye mikopo. Mwanangu anajua anaenda kwenye mikopo, kumbe yeye bwana ana yake.
Ana yake.
Anamwacha nje, kaa hapa. Wewe kaka. Yeye anaingia ndani. Kwenda kule kumbe anamwambia mimi siji kukopa, mimi nauza kabisa. Ila yule hajui kusoma. Kwa hiyo ndo akaja akatufanyia mpango huu wa kutuuza. Yaani kauza nyumba pamoja na mimi kwa sababu si niko ndani.
Kakuuza na wewe.
Kaniuza na mimi.
Na wewe ukakubali kuuzika.
Sasa si nipo ndani sijielewi. Sasa yeye anauza nyumba tu. Na alafu na mwanangu Mabuga alipokufa yule dadake naye akatoroka kukimbia zile aibu. Kwa hiyo na mimi nikazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo hapo rudi Mabuga tu akili zangu zikakaa sawa. Kwa hiyo sasa mpaka nakuja kusikia nyumba imeuzwa, sijui nini, yani hapo tayari nishaka sawa sawa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Watu wa namna hiyo wapo, wanapewa hifadhi lakini mwisho wa siku wanafanya mambo makubwa. Ni kwamba wanakuwa wamezamilia au tayari walisha kuona kwamba sehemu fulani kuna 1 2 3.
Yani hapo sijajua lengo lake ilikuwa nini, kwa sababu yeye amekuja na matatizo yake. Sisi kwa huruma tukaamua tumpokee kwa sababu tumbo lilikuwa hilo hapo. Matokeo yake akaja akajifungua. Akajifungua tambaa bwana.
Okay. Kajifungua tambaa. Ndio nini sasa hiyo?
Sasa si miujiza hiyo ya mtoto yatima alomfanyia.
Yatima na mambo.
Tena makubwa. Basi kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Sasa yeye katika nafsi yake akaona, akaangalia, hii nyumba mama Mabuga niifanyeje hii? Ngoja niiuze. Kwa hiyo sisi katukomoa. Hata hatujui sisi tutaishi wapi.
Mwisho wa siku
Na mwenye nyumba akaja anapiga picha. Sasa natoka nje namuona mtu anapiga picha, nyumba sio yake.
kashanunua tayari.
Kamuuliza, bwana wewe imekuwaje? Sasa hii nyumba ishauzwa. Tena aliyeuza ni Hana. Hana Shayo kauza nyumba yenu.
Ana shayo.
Nilistuka.
Hawa kina shayo shayo hao.
Wewe wabaya.
Tali.
Sasa huyu wana kanitengeneza. Pakuishi sina sasa. Hapa nangoja tu siku akija afisa mikopo anitoe nje. Na mimi sitoki kabisa.
Utoki. Unafanyaje?
Si nitamuuliza uliona sura yangu? Yapo mahojiano nitahojiana naye, ninayo yajua.
Kama hati zipo kwake.
Si ndo hapo sasa nilipokomoka.
Na hati ulitoa.
Si ndo mwanangu kenda kupekua tena chumbani kwangu akatoa hati akapeleka huko.
Sasa utafanyaje?
Hapo pazito. Wewe acha tu.
Message yao kwa watu ambao wanafuatilia ni ipi?
Message ni nyingi sana tunazozipokea pokea, tunashukuru Mungu, wanaotufuatilia, wanaongea sana, yani nyingi tu siwezi kuziongea kwa kweli. Na sisi tunawashukuru ambao wanaotufuatilia, tena tunawashukuru sana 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 kwa sababu tunafuatiliwa na watu wengi nje huko ni sana tu. Kenya tena ndo usiongee. Yaani watu wa Kenya tunawapenda sana.
Wanakuona.
Tunawapenda kwa kweli kwa sababu na wao wanatupenda. Ni nje wengi tu. Tunashukuru sana na wanaotufuatilia. Wengi wapo nyuma yetu wanatukimbiza, yani sisi tunashukuru kwa sababu sisi bila wao sisi si lolote. Hatuwezi kusogea. Na tunawaomba sana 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 Mwenyezi Mungu awape moyo wa imani, wazidi kutufuatilia sisi na sisi tuzidi kusonga mbele. Maana wanapotufuatilia na sisi tunakuwa tuna akili nyingine, tunachanganua tufanyeje kitu kizuri kupita hiki. Na hivyo kuna kitu tunakipika hicho, yani wasikae mbali.
Ndio balaa.
Yani balaa lake refu. Tunakipika hicho kitu bado kipo jikoni. Yani hapa ndo tunaandaa kama mboga ndo inachambuliwa. Unajua ile kuchambua chambua mboga, mara kuwasha mkaa, mara kubandika chungu. Kwa hiyo hapa sasa hivi bado tunaandaa mboga. Tukija kuandaa na wali tukiuweka hapo, tukiupakua, yani huo kila mtu atakula.
Wewe unapenda wali?
Mimi si ndengeleko bwana.
Ngeleko.
Wali nalima mwenyewe kule Rufiji.
Oh, mpende ugali ila ubwabwa ndio wenyewe.
Kabisa. Ugali ubwabwa ndo wenyewe tena ubwabwa au mbaa.
We?
Mbaa.
Ubwabwa nini?
Tunaita mbaa ule sisi kule nyumbani.
Ah, mnaita mbaa. Sio ubwabwa kama nyinyi mnavyoita.
Jamani mwe, nipeni hiyo mbaa humo ndani jamani na mimi nile njaa inauma hivyo. Au mbaa yayo mbaa nilie nani mwe, nzala ya ndobinya. Hapo.
Kumbe ndo mbaa yenyewe.
Kumbe je.
Ni mbaa au ni
Wali ubwabwa mbaa kakendengeleko.
kumbe mnalima eh?
Tusilime kwa sababu gani?
Usipokula siku moja unajisikiaje?
Hiyo mbaa, ina shida tunakula ugali.
Wao unakula ugali.
Tunalima na mahindi
Ah, na mahindi. Lakini mbaa ndo mpango mzima.
kabisa. Tena hata mtoto ukimwambia nenda kachukua mbaa yako hapo jikoni, aka hana shida.
Ana shida.
Mtu mwingine ukimwambia nenda kachukua ugali,
Anaanza kusema nitakula baadaye.
takula baadaye.
Ila mbaa chapa.
Oh, mbio.
Mbaa na nini labda samaki nini?
Si kule tuna samaki. Yaani samaki ndo haswa. Kuna samaki kumba kule, kuna pelege kule, kuna ngocho, kuna kasa, kule kuna ndundundundu tunawaita wenyewe watamu hatari.
Nini?
Ndundundundu samaki hao.
Ndundundundu.
Vina vidomo virefu hivi.
Ndundundundu.
Tena wana mafuta hatari, utii mafuta.
Au ndundundundu? Ah, samaki ndundundundu.
Hatari.
Usipokula hao unajisikiaje labda kwa wiki labda?
Sasa kwa vile wale wanakuja kwa msimu wale, sana sana wanakuwa msimu ule wa mpunga wa mavuno.
Ah, wa mavuno.
Wale ndo wanatokea tokea maji yanavyokuwa kwa mengi.
Ah.
Lakini kumba pelege wa kawaida.
Kwa ndundundundu ndo kipindi hicho.
Yaani we acha tu.
Ukiambiwa ndundundundu
Kanunue haraka. Au kule tunaitaga kule baba kanipenda kwa sababu fungu linakuwa hilo.
hata kama ulikuwa una hela ya akiba. Akanipenda.
Kanunue baba kanipenda kwa haraka sana. Wakija pale baba kanipenda kanipa samaki mzima hiyo inaitwa. Maana au ukiwaweka hao unampa mmoja. Kila mtu unampa, unangaia mmoja ukati kipande tena hapo.
Si wengi?
Ndio maana tunaita baba kanipenda.
Na baba mwenyewe mnampendaje?
Ndio hivyo anapendwa naye.
Wanasemaga Wandengereko ni watu ambao wanapenda kuongea ongea sana. Je, ni kweli?
Wewe hapa si unaona unavyoongea? Kwani kuna mtu asoongea?
Lakini mmezidi.
Hakuna cha kuzidi, wote tuko sawa sawa. Sasa ngoja zitakuja kabila nyingine hapa zitaongea kupita mimi.
Oh, kuna kabila lingine lipi la kule kwenu?
Kule nyumbani kule sisi tupo Wandengereko, tumeambatana na Wamatumbi. Wengine wanakuja pale kutembea tembea, si unajua, lakini Wamatumbi kwa Ukilo kwa wapi huko. Lakini pale sisi tupo Wandengereko. Lakini kwa sasa mpaka Wasukuma wamejaa huko tele tu, kwa sababu tushachanganyikana. Kama unavyoona hapa Dar tu.
Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanatizama Kamanda TV, au sio bwana? Lakini pia series ya miujiza ya mtoto yatima, unawaambia nini?
Yaani mimi usemi wangu kwa wale wanaotazama Kamanda TV kwa channel yetu hii ya miujiza ya mtoto yatima, manake inaotizamwa sio miujiza tu ya mtoto yatima, kuna hatima yangu vile vile.
Hatima yangu.
Unajua hiyo? Ushawahi kuiona? Ushamuona yule mama anayelia sana?
Hatima yangu.
Yule mama anayelia sana ushamuona? Ndo mimi sasa. Anayenitesa mwanangu wa kiume. Kanitafuta, nimemtafuta, nimekuja mimi ananitesa. Anaitwa Raji huku Dar es Salaam. Lakini mimi mwenyewe nikamuita jina la Nyonzo nilipomzaa.
Okay. Unateseka?
Nateseka na nka mwanangu. Mkewe huyo ndo ananitesa, mara nifukuze, mara nite mchawi hivyo.
Ulikuwa mchawi kweli?
Uchawi naujulia wapi bwana mimi sijui rangi yake nyekundu wala blue.
Sawa, tunashukuru sana kwa time yako.
Nami nashukuru sana, tena nashukuru sana kwa kututembelea. Asanteni sana, karibuni sana.